Karibu Tuzo Online.
Ndio tumecheza na Petro. Petro.
Petro di Luanda.
Ah.
Petro.
Nafikiri mechi ilikuwa ni ya kushinda. Yaani mechi ilikuwa upande wetu. Umenielewa? Lakini sijui niseme ni bahati, sijui niseme ni wachezaji. Yaani sijui nani ni mlaumu, lakini ninachoamini ni kwamba nafasi bado ipo. Yes.
Hakuna kulaumiwa.
Sasa tukianza kulaumiana hapa tutakuwa tuendelee mbele. Yaani tukianza kushikana uchawi hapa tutakuwa tuendelee mbele. Kila siku kila mtu tutamlaumu. Kikubwa tumekubali kwamba leo tumefungwa. Yaani lazima tukubaliane. Makosa yametokea, kosa moja na tumepoteza, tugange ambalo linakuja mbele yetu. Tukianza kulaumiana sasa hivi kazi itakuwa kubwa hapa. Shughuli itakuwa pevu. Yes.
Imani yako ikoje kwenye michuano inayofuata, mechi zinazofuata katika michuano hii?
Nafikiri imani yangu mimi ni kubwa na ninaamini tunaweza tukavuka kwenye hatua hii. Kikubwa ni kuangalia wapi tumekosea ili tuweze kwenda mbele. Yeah.
Mechi inayofuata ni ugenini dhidi ya Stade de Mali ambaye kwenye mchezo wake wa kwanza hapo jana ugenini dhidi ya Esperance de Tunis.
Hao wote ni kwenye kundi letu.
Ndio.
Kundi letu lina nani na nani kwanza?
Lina Esperance de Tunis, Petro de Luanda, Simba na huyu Stade de Mali.
Kwa hiyo hapo sijui chochote kusema ukweli.
Wajua pinzani? Okay.
Yaani kuna mtu anaweza kahisi labda naigiza, lakini to be honest sijui. Yaani ukiniambia kundi langu ni lipi leo sijui.
Petro umemjua leo?
Petro nimemjua kwa sababu alimuuza Yesu. Niliposikia Petro nikasema basi kazi hatuna hapo.
Ah?
Lakini bado nafasi ipo. Mnyama ashafanya makubwa sana. Mimi bado nina imani na ninaamini kwamba mnyama atakuja kurekebisha makosa yake na tutakwenda tu robo finali.
Sawa, kwenye kundi hilo hilo ambalo hulijui mnakwenda ugenini weekend ijayo.
Ndio tunacheza na nani?
Stade de Mali.
Malini.
Stade de Mali wa Mali ambaye jana kwenye mechi yake kule Tunisia ugenini dhidi ya Esperance katoa sare.
Huyo huyo Hapo Mali. Kadro. Nyumbani alafu. Mbona sasa mimi kwenye stori za watu au watu waliniongopea? Mimi nilikuwa sijui makundi yetu, kundi langu. Sasa watu wakaniambia nani nyuma mwiko kapangwa na Waarabu watupu, kwa hiyo atoboi, sijui umenielewa.
Ndio.
Alafu sisi hapa tumepewa Mwarabu mmoja.
Mwarabu mmoja mtatoboa
Sasa mbona kama hao walinidanganya kwamba kundi letu ni jepesi, eti waliniambia.
kuwa watu walisema hivyo.
Waliniambia mimi nisijafuatilia. Sasa mbona kama sisi ndo mbona imekuwa vice versa?
Vice versa. Lakini Yanga wanakubali kwamba kundi lao ni gumu, hawajai kukataa na wanakiri kwamba kundi ni gumu. Shida ipo kwenu.
Sisi wenyewe ndo tulisema kundi letu ni jepesi. Nani ukuta ni nani wewe? Nani amesema wewe jamani?
Mlikubali kwamba kundi lenu jepesi.
Sasa nani alishiriki hiyo dhambi ya kutangazia watu kwamba kumbe ni jepesi? Ni nani? Kwa sababu mimi sijashiriki, sikuwepo. Nani alisema?
Na hesabu zikawa zinapigwa hapa hapa Esperance Simba naenda.
Ukuta ni Mandala.
Hesabu zikawa zinapigwa hivyo.
Kama tunachanga karata vizuri tunaenda.
Karata ya kwanza imegoma kwa Mkapa.
Kwani ni mara ya kwanza mnyama kuchanga karata ya kwanza ikagoma kwake?
Lakini wanasema mcheza kwao hutunzwa.
Mbona sisi hatujatunzwa leo hapa? Yule kibendera mtu wa hovyo kweli kweli yule. Nani kasema mcheza kwao utunzwe? Sisi tumecheza na hatujatunzwa.
Hamjatunzwa. Wahenga waliodanganya.
Wahenga waongo bwana. Wewe mtu anakuambia ukitaka cha uvunguni shati iname, wakati watu wanasogeza kitanda, wanachukua wanaondoka.
Kwa hiyo ushaona kundi ni gumu kuliko la Young Africans.
Sasa mimi kwa sasa hivi ndo naona mbona ni gumu. Ila kwa habari za watu walizoniambia lilikuwa linaonekana ni jepesi. Lakini mimi sija nanio.
Hujafanyaje?
Huyo alosema kundi jepesi sijui hata ni nani jamani.
Unamtafuta?
Huyo ana tofauti na muhaini.
Watu walilizungumza kama kundi moja hivi jepesi linaendeka. Kwamba akija Petro hapa tuna
Mpira ni mchezo wa wazi sana. Umenielewa? Nafikiri sisi wenyewe leo tumekosea, lazima tukubaliane hilo kwamba leo mnyama amekosea. Ana hakuna kitu ambaye ana hamna mtu ambaye anaweza kusawazisha makosa zaidi yetu sisi. Tukianza kutupiana lawama, Mpazo amefanya hivi, kocha akafanya sabu, sijui mganga hajaloga vizuri, kamati za ufundi zimetugeuka, sijui magoli gani ya kukosa, tutakuwa tuendelee. Cha msingi tufunike kombe, mwanaharamu apite, tuendelee na safari nao.
Na atapita mwanaharamu.
Akiamua kuinuka sawa, tutampiga virungu vya kichwa.
Mwanaharamu anaweza kafunua koo.
Na inawezekana asikubali kufunikwa.
Wananchi waliwaachia uwanja huu kwamba bana, sasa hapa halas tunawaachia, sisi tunaenda zetu visiwani. Uwanja wenu hatoki mtu.
Sasa leo Petro katoka. Sasa wewe mtu ameweza kumuuza Yesu, unataka ushindane naye? Nafikiri ni mpira tu. Hao mengine ni njonjo na mbwembwe, lakini ni mpira ambao unaamuliwa kwa dakika 90.
Huko mtaani kutakalika kweli?
Mimi nakaa. Mimi hapa. Mimi nakaa. Yaani nisikae kwa sababu gani?
Watani watatamba.
Kwamba ndo nitaumia. Kuna vitu vinauma kwenye maisha kuliko hata huo mpira wenyewe.
Simba imepoteza nyumbani ambapo kimahesabu mara nyingi pointi nyingi wanachukulia wakiwa nyumbani. Huoni hiyo kama inakuwa ni shida?
Swali zuri, lakini nitakuelekeza kitu kimoja. Petro leo walicheza kiugenini zaidi, walikuwa wanazuia na takriban wachezaji watano. Simba kocha sijaelewa kwa nini alianza na viungo wengi, wakati Simba viungo wao ukijaribu kumwangalia Morris Abraham sio mfungaji mzuri, takwimu zake zinaonekana hata katika ligi alizotoka hajawahi kuzidi goli 5. Hivyo hivyo kwa Neo Maema, msimu wake ambao amewahi kufunga goli nyingi zaidi Mamelodi ni goli 5. Ukija kwa huyu Joshua Mutale, msimu wake ambao amewahi kufunga magoli mengi zaidi ni goli 8.
Budo.
Ni Mpanzu peke yake ambaye pia naye kiwango chake kimeshuka. Kwa hiyo automatically Simba walikuwa wanacheza na zaidi ya wachezaji watano ambao hawafungi, hawana uwezo mzuri wa kuconvert nafasi. Kwa hiyo ndio maana ikawa inatokea nafasi wanashindwa kutumia. Kwa hiyo ni alert nzuri, lakini nikawa nimemuelewa kipindi cha pili kwa sababu alimuintroduce Jonathan Sowah, amemuintroduce Jean Charles Ahoua, lakini timu haikutengeneza nafasi ukikompea na kipindi cha kwanza. Kwa hiyo napata picha kwamba kumbe alireview vizuri kile ambacho alikuwa anaenda kukiimplement, lakini hakijamlipa. Lakini narudia tena, kufungwa mechi ya kwanza ni dalili nzuri katika kurekebisha makosa yako kuya sort katika mechi zinazofuatia, kwa sababu si ndio ushaangusha pointi 3 za kwanza. Na wasijilaumu sana, kwa sababu Petro unaweza ukaenda kuwafunga kwao, kwa sababu Simba mpaka wanafika hatua hii hawajashinda mechi hata moja ya nyumbani, lakini wana game plan nzuri ya kuweza kwenda kushinda away, kwa sababu hawato huko Petro de Luanda away hawawezi kuzuia na wachezaji watano, hawawezi kupanga viungo wengi kama hivi kukaba sana. Wataenda kudisplay soka la kuachia nafasi, ambapo kuna wachezaji wa Simba wenye uwezo wa kutumia nafasi ambazo zitaachiwa na Petro de Luanda katika game ya away. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba sio muda wa kutafuta mchawi nani, kwa sababu ni game ya kwanza, lakini tu ni kwamba naweza nikasema ni mpinzani ambaye ni mgumu. Muda mwingine mashabiki wana expect kitu kikubwa kutoka kwa mpinzani mgumu. Sasa huu ni mpinzani mgumu, watu wasimuandare, wasimuone kama ni mpinzani lele mama, unaweza ukajipigia tu kama vile unacheza na labda timu kama Dodoma Jiji au JKT. Hii ni timu strong. Petro de Luanda ni timu strong jamani, sio timu ndogo.
Simba wamekosa clear chance nyingi sana. Tuzungumzie kiwango cha baadhi ya wachezaji Elie Mpanzu, Neo Maema. Maema amepewa dakika nyingi lakini ameonekana kutokuwa na impact kabisa kwenye kikosi.
Yeah, of course, Neo Maema sijashangaa sana kwa sababu nimetoka kumuelezea msimu wake bora aliwahi kufunga goli 5. Ila kwa Mpanzu ndo zinanishangaza kwa sababu ni mchezaji ambaye ameshawahi kuprove kwamba anaweza kufunga, ashawahi kufunga goli 17 per season. Sasa sielewi kwa nini sasa hivi anakosa sana nafasi. Ina maana inabidi apate counseling na akae na walimu waweze kumshauri aweze kufanya vizuri.
Bado kuna nafasi kubwa tu kwa sababu ni mechi ya kwanza ya hatua hii ya makundi. Simba ni mwenyeji sana humu, tusimalize maneno. Umeonaje mchezo dakika 90 na nini ambacho unaweza kushauri viongozi kwa sasa?
Ya, mimi ni kiongozi kwenye bodi ya ushauri, kwa hiyo na platform yangu kushauri. Kwa hiyo hapa siwezi kuongea katika level ya kushauri kama mshauri, nitaongea kwa level ya shabiki ambaye amekuja uwanjani.
Sure.
Kwanza niseme timu yetu haikucheza vizuri sana, imepoteza nafasi nyingi za kushinda, na timu inaonekana kama inacheza kwa hofu, kwa woga, motivation kama ona kama leo haikuwa sawa sawa, na hata upangaji wa timu naona kidogo kama kuna dosari. Sasa kwa sababu mwalimu ni mpya, kwa hiyo nadhani hiyo ni kwa upande wangu mimi. Mwalimu ni mpya, nadhani anahitaji muda zaidi wa kujua wachezaji wake na kujua jinsi gani ambavyo ataweza kuwatumia.
Sawa, nini ambacho mnaweza mkakifanya kwa muda huu mfupi, kwa sababu at least kuna break ya AFCON hapo, timu inaweza ikarudi ikajipanga vizuri kwa ajili ya mechi ambazo zinafuata, ukitoa mechi hii ya Mali.
No, hii ni eneo la ufundi zaidi, kwa sababu wachezaji ni hawa hawa, hatuna muda ya kusema utasajili, wachezaji ni hawa hawa. Kwa hiyo nadhani sasa hiyo ni homework ya mwalimu, akaangalie plan zake na jinsi tulivyocheza na tumekosea wapi, labda tukafanya marekebisho katika mechi inayofuata.
Lakini si upo ndani, means kwamba taarifa za kocha anahitaji watu, na Desemba hapo tunajua kama kawaida kuna dirisha la kuweza kupata hata wachezaji wawili watatu kwenye dirisha dogo.
Hapana, mimi si katika level hii. Mimi level yangu ni ya ushauri tu. Kwa hiyo kiufundi naweza na platform ya kushauri, nitashauri. Kwa maana ya shabiki, nimeona mchezo tumefungwa, sijafurahi, hatukufanya vizuri, naamini tumefanya makosa mengi. Timu kwa mechi ya leo timu yetu haiko sawa sawa. Kwa hiyo naamini mwalimu atalifanyia kazi.